Valentine imekuwa kati ya sikukuu maalum kabisa duniani, siku ya wapendanao. Lakini je, ni nani alianzisha Valentine? Na nini sababu hasa ya watu kutumia maua na rangi nyekundu kama ishara ya siku hiyo? Na wengine wanajiuliza, siku hii ilianza lini na wapi? Na kwa nini baadhi ya dini pamoja na jamii hazisherekei siku hii? Majibu yote utayapata hapa leo. Nakusogezea STORY ya Valentine ilianza wapi na ilianzishwa na nani na nini kilisababisha siku hii ikawa inasherekewa tarehe 14 Februari, na nini ambacho kilifanya siku hii inakuwa inasherekewa kwa ishara za maua pamoja na rangi nyekundu. Kila mwaka tarehe 14 Februari dunia inasherekea siku ya wapendanao, Valentine Day. Lakini je, unajua asili ya siku hii? Hadithi yake inaanza karne ya tatu baada ya kifo cha Yesu katika himaya ya Kirumi. Wakati huo mfalme Claudius wa pili aliamini kuwa wanajeshi wake wanapaswa kujitolea kwa vita badala ya familia. Aliwapiga marufuku vijana wake kuoa, akiamini ya kwamba upendo utawadhoofisha vitani. Lakini padri mmoja mwenye roho ya huruma sana na mwenye moyo wa upendo ambaye alikuwa anaitwa Valentino aliamini ya kwamba upendo hauwezi kufungwa kwa amri, akiwa na maana upendo hauzuiliwi hata na kifo. Upendo hauzuiliwi na silaha wala mali. Akiwa na imani isiyotetereka, alianza kufungisha ndoa kwa siri, akiwasaidia wapenzi ambao walitaka kuunganisha maisha yao. Lakini lengo lake halikudumu kwa muda mrefu sana, na alikamatwa akafungwa gerezani akisubiri hukumu ya kifo. Lakini baada ya kufika gerezani, nguvu ya upendo ilimfikia hata alikata tamaa ya kuishi. Padri Valentino akampenda binti wa askari wa magereza, yaani wakapendana, huku akiwa anasubiria hatima yake ya hukumu ya kifo. Upendo kati yao ulikuwa wa kina sana, wa kimya, lakini pia ulikuwa ni upendo wa kweli. Siku moja kabla ya kunyongwa, Valentino alimwandikia barua ya mwisho kwa maneno ya upendo sana pamoja na faraja. Alimalizia barua hiyo kwa maneno ambayo yalibaki kwenye historia kutoka kwa Valentine wako. Kwa Kiingereza tunasema from your Valentine.